Lakini kuna uchunguzi wa awali kama ni jambo au wakati ni si kama si la jinai, lazima sasa kuwepo na mahojiano na mtoto. Sasa ile namna ya kumhoji ndio kuna hivyo vitu vya kuzingatia.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Leo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2026, ikiwa ni siku ya pili ya mafunzo ya watendaji kuhusu usalama wa mtoto gerezani, Kamishna wa huduma za urekebu CP Amina Jumanne Kavirondo ameendelea na wasilisho lake katika mada ya sera na taratibu za ulinzi wa mtoto, ambapo kwa leo amegusia suala la mfumo wa malalamiko na kanuni za maadili.
Tunaposema complaint mechanism ni kwamba kama una mfumo wa kudhibiti kitu fulani, ili uweze kwenda vizuri katika huo mfumo, lazima uweke kwamba kama kuna kinyume, sasa taratibu gani zifanyike. Kama unasema unataka kumlinda mtoto, pale ambapo mtoto yule atafanyiwa kile ambacho sicho, nini kifanyike? Kwa hiyo wakati sera hii inaandaliwa, hilo lilionekana kwamba ni sehemu ya hitajio. Ukikataza kitu, kuna mtu alikuwa ananishauri anasema labda sheria kali itachukuliwa dhidi ya atakayefanya 1 2 3. Lakini sasa kutamka vile hakutoshi bila kuonyesha ili sasa ile sheria kali ifikiwe, taratibu gani zifuatwe, ambazo bado hizo taratibu zinatakiwa zizingatie maslahi pia ya mtoto, zizingatie utaratibu ambao ni peculiar, sio utaratibu ule wa kawaida. Na ndio maana mnaona hata sasa hivi mahakama imejitahidi sana kuhakikisha kwamba kuna mahakama za watoto. Katika kila mahakama huwa kuna sehemu inajigeuza inakuwa mahakama ya watoto. Ilikuwa ni lazima kwamba mashauri yao yote yaende kwa taratibu ambayo inamkidhi mtoto. Kwa hiyo na hii sera ikaweka utaratibu huo kwamba haraka sana kunapoonekana kuna zile dalili ambazo tumezisoma jana, nini kifanyike? Kwa hiyo mfanyakazi yeyote anayefahamu kuhusu unyanyasaji wa mtoto unaoshukiwa, yani hapa si bure, hapa kuna kitu, wajibu wako wa kwanza kabisa lazima utoe taarifa. Sio sasa ngoja nisubiri subiri, labda labda he a. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini tukaweka limitation, sio unaliona leo unakaa unajishauri mpaka si baada gani, wakati athari inaweza kuwa imetokea. Kwa hiyo hatua nyingine ni kwamba lazima zitolewe kwa mkuu wa gereza au afisa maalum ndani ya masaa 24. Kuna ile mmeona kwenye sera kwamba kuna afisa mteule. Inawezekana wakati mwingine, kwa mfano aliyefanya abuse ni mkuu wa gereza, utaenda kutoa ile taarifa kwake tena, kunakuwa kuna yule afisa mteule. Kwa hiyo ndani ya 24 hours ili kuondoa uwezekano wa kupatikana kwa athari kwa ucheleweshwaji. Lakini nyaraka zinazohitajika sasa, anayetoa taarifa lazima ajaze fomu rasmi. Nyuma kule kwenye sera mliona ile fomu, si ndivyo? Tutaidisplay kama mjaiona, lakini nakumbuka kuna ambayo inasema Child Protection 1 ilipewa jina hilo, kama fomu ya ulinzi, kama mtaibadilisha sijui kwa Kiswahili itaitwa nini sasa kifupi chake, lakini inatakiwa hiyo fomu ambayo itaweza kujazwa lile tukio ambalo anani sawa, na matokeo yake kama lile tukio lina hivyo, lazima liende likasababishe hatua za kinidhamu sasa. Kwa hiyo inaonekana kabisa kabla ya kuchukua ile hatua ya kinidhamu kuna procedure za haraka ambazo zinatakiwa, na ukiziangalia zote ni katika kulinda maslahi ya mtoto.
Je, katika mfumo huo wa malalamiko ni taratibu zipi za kiuchunguzi? CP Kavirondo anaeleza.
Sasa taratibu za uchunguzi, imeshajulishwa lile tukio, tunachunguzaje? Kwa sababu lazima wanasheria wanafahamu mtu hawezi kuwa condemned and held au bila kufanya uchunguzi na mwisho wa siku kuweza kufikia maamuzi sahihi. Kwa hivyo kama ni madai ya jinai, hayo yanatakiwa kuripotiwa polisi moja kwa moja, na nafikiri hapa mnaelewa. Yakiripotiwa polisi, kwa nafasi zetu sisi kama askari, kuna vinavyofuata vya ndani, administrative. Mtu akiwa na jinai kawaida tunamsimamisha kazi akisubiri jinai yake, na wakati mwingine tunaweza hata kusubiri kama ni grave, anapata summary dismissal alafu akapambane na hali yake huko nje. Lakini kuna uchunguzi wa awali kama ni jambo au wakati Ni si kama si la jinai, lazima sasa kuwepo na mahojiano na mtoto. Sasa ile namna ya kumhoji ndio kuna hivyo vitu vya kuzingatia. Kwa hiyo lazima awe mtoto katika hali ambayo atajihisi kabisa kuna ulinzi na usalama, na imeshauriwa hivyo mahojiano hayo na polisi yanapendelewa zaidi, hata kama sio, na sisi tunaweza tukatumia mekanizmu zetu. Lakini wakati mwingine kama swala litakuja kuwa na mazingira ya referrals, ukianza nalo kwa namna hiyo inasaidia. Kwa hiyo inakuwa determined na each case. Sasa uchunguzi wa awali lazima ufanyike bila kuchelewa ndani vile vile ya masaa 24 na kukamilika ndani ya siku 7 ili kubaini hatari. Kwa hiyo kama kuna hatua za kufanya walau ndani ianze immediately, lakini pia isizidi siku 7. Na hizi time limits zimewekwa makusudi kuto kudelay na kuto kusababisha haki ya mtoto uchunguzi. Na ikiwa kuna shaka ya kuridhisha, uchunguzi kamili unaombwa kutoka kwa Kamishna Jenerali. Lazima hapo ataunda tume. Kama kuna utata wa kupata nani ya kuridhisha, basi anajulishwa afande Kamishna Jenerali ili aunde tume maalum sasa ya kuja kuchunguza tukio. Sasa ulinzi na kushughulikia unyanyasaji. Mkuu wa gereza anaweza kumsimamisha mtuhumiwa au kumhamisha kituo kingine cha kazi wakati uchunguzi unaendelea. Ndio matakwa ya sera, ili kumuondoa hofu yule mtoto au kudistort ushahidi. Sasa hii mtu asije akafikiria kwamba mkuu wa gereza anaanza tu, lazima ataomba kibali jamani. Taratibu za ndani za jeshi zinaendelea. Hawezi kusema sera imeniambia hivi ghafla akamhamisha. Atajulisha kuna tukio hiyo, kuna namna yetu ya kujulisha taarifa za awali. Na ili kufanya 1 2 3 kwa matakwa ya sera, naomba kumhamisha kwa muda au naomba kusimamisha kazi kwa muda, na kamishna jenerali atabariki.
CP Kavirondo akiwa kiongozi na mtaalamu wa sheria anazungumziaje suala la kanuni za maadili?
Hapa bwana, kwenye kanuni moja ambayo ni mandatory kwa kila anayedili na mtoto ni usiri. Mfanyakazi ambao ni nyie sasa, dawati la jinsia, ambao sehemu kubwa mnawezekana ndio mkao mnadili na hili, hata kama pia na utawala anawezekana akawa wa namna moja au mkuu wa gereza, lakini wote lazima muwe na nafasi ya uaminifu. Ili sasa ndio sifa za zenu nyie watu wa dawati ambao mnadili na masuala ya watoto moja kwa moja. Kwa hiyo wote wanatakiwa wale wafanyakazi wote lazima waelewe kwa kina kwamba wako katika nafasi ya uaminifu wakati wote kuhusiana na mtoto. Na hii bwana sio kwa mtoto tu, mtapata deals au issues za wakubwa pia. Muwe na kaba, si ndio jamani? Sasa kama friji kidogo compressor ina shida, mtu wa hivyo msimchague, especially katika ile kamati maalum ile, si ndivyo? Lakini heshima na utu, mtendeeni kila mtu kwa utu na heshima kamili. Sio kuanza kuambia wewe na wewe ulibaka uliyataka mwenyewe bwana, au wewe ulikuwa mzembe. Twendeni kwa utu, mipaka binafsi, na wewe mwenyewe uwe na mipaka. Sasa ukianza tena wewe mwenyewe ndio unataka unafanya kitu hakieleweki, alafu unamwambia mtoto nitunzie siri, alafu hicho kitu ni tayari unamwabuse yule mtoto sasa. Kushughulikia taarifa za unyanyasaji, nini cha kufanya? Unatakiwa kuwa mtulivu, sikiliza, mwache mwathirika ajieleze bila kumkatiza, Mpe moyo, consolations, Mthibitishie kwamba amefanya jambo sahihi kutoa taarifa, muencourage kwa maana hiyo. Sasa do's hizo hapo, lakini don'ts hizo hapo. Kama unaona siku hiyo mambo yako sio mazuri nyumbani, basi wala usitumike kumhoji mtoto, kaanza kutumia ukali, au wewe mwenyewe ukaanza kudadisi vitu vyako wewe unavyovitaka ambavyo ni nje ya tukio, au kutumia lazima, kumlazimisha mtoto kurudia hadithi bila ulazima. Yaani kashaeleza afu unambia, ulikuwa hujamsikia, hebu rudia tena. Ahadi za uongo. Mtu anakuambia, najua kweli mimi nilifanya, lakini wewe angalia tu fanya.
Wewe fanya kazi yako kabisa, kwa usifiche taarifa kwa mamlaka kwa sababu tu koligi wako kakwambia nitunzie bwana siri, imeshakuwa 1 2 3. Hapana, utakuwa ni accomplice. Uwazi kwa mtoto. Ukiwa mtoto atatoa taarifa za unyanyasaji, lazima umwambie kwamba atashirikisha taarifa hizo kwa mamlaka ili kulindwa. Kwa mfano, ndo tumeshakamilisha, labda kuna hatua ya kumpeleka kwa daktari au kuna hatua ya kupeleka swala hili polisi, mwambie linashughulikiwaje, ajue, lisiende tu bila yeye kuwa amefahamu hatua zinazofuata.
Kamishina huyu wa huduma za urekebu akiwa mwanamke mama tena aliyepenya katika vizingiti vya mfumo dume tangu utotoni, mapito ya elimu na taaluma hadi ajira, akagusia kuhusu jinsia mahali pa kazi.
Tunaposema jinsia mahala pa kazi, na maana ni usawa wa jinsia mahala pa kazi, ndio tafsiri yake. Kwa maana huduma zote sawa kwa jinsi zote, bila kujali kuwa huyu ni mwanamke au mwanaume, mtoto au mtu mwenye ulemavu. Kwa mfano, mfanyakazi mwanamke na mwanaume wana haki sawa ya ajira, kipato, cheo, kujiendeleza na malipo sawa, so long as wao wanafanya taaluma moja au mazingira moja ya kazi. Usawa wa jinsia unaende, mwanamke na mwanaume wanapaswa kuwa na haki sawa katika shughuli zote za maendeleo. Sasa hapa ndio mpaangalie, maana saa nyingine mnataka ile haki ya jinsia, lakini unasema genge mimi siendi, waende wanaume. Askari magereza anaenda genge, awe ni ke au hayo ndio mambo ambayo mengine mtabidi kuyafanyia kazi. Kwa hiyo ni kuwa na haki sawa katika shughuli zote za maendeleo, maeneo ya kazi, masomo, katika kisiasa, katika kutoa maamuzi, katika familia, katika jamii na katika taifa. Kuna watu wanafikiri usawa wa jinsia ni ile 50-50. Hapana. Ni pale ambapo kuna kitu ambacho kwa pamoja mnakifanya kwa usawa, basi muwe treated the same. Tunaita askari magereza, tuseme askari magereza mwanamke, askari magereza mwanaume. Lakini katika kupata huduma za jamii kama vile elimu, afya, kazi, rasilimali, kupata fursa sawa katika ajira, kupandishwa vyeo na mafunzo na uongozi. Sio kozi hii hapana, wataenda tu wanawake. Kozi hii hapana, wataenda tu wanaume. So long as ni kozi ambayo iko katika taratibu zenu za kazi, basi kuwe na uwiano, hata kama sio 50 kwa 50, lakini ndio hivyo KM pale tunao. Hata kama idadi ya KM wanaume wanaweza kuwa 100, lakini kuna KM wanawake. Hayo ndio tunayotarajia sasa. Hapa tunatakiwa haya mambo yawe katika sera zetu, sawa? Mipango yetu yajumuishwe, yanayohusu jinsia yanakuwepo kwenye mipango, yanakuwepo katika taratibu zote za taasisi au wizara, ili kufanya mageuzi ya mahusiano yasiyo sawa katika taasisi na miundo yake na kuleta usawa wa jinsia. Kama kuna vitu vinatakiwa kufanyiwa maboresho ili kuwa na hiyo, lazima tuangalie, je, kwenye sera zetu tunakwenda nayo? Lakini je, katika mipango tumeweka ambazo tunakutana nazo katika kuleta usawa wa kijinsia katika mahala pa kazi? Kwenye ngazi ya maamuzi hapa unakuta viongozi wengi ni nani? Kwa hiyo kikija kikatokea kitu tu ambacho anasema hey, sasa hapa inakuwa nini? Nyinyi mnataka kufanyaje bwana? Na ndio maana kuna watu wanaichukuliaga kama dawati la jinsia ni mambo ya Beijing hayo. Sio kweli. Wakati mwingine yanawahusu hata wao wenyewe. Kwa hiyo changamoto ina hiyo. Kama kwenye maamuzi wengi ni wanaume, unafikiri ukipeleka jambo la kijinsia litapita kama hawana uelewa wa kutosha? Kwa hiyo nategemea pia mtafanya training kwa viongozi, sio? Ili muimpart skills hizi za jinsia, si ndio jamani? Lakini kutokana na mila na desturi kandamizi, wanawake wengi hawakupata fursa ya elimu. Wakati mwingine unakuta zile nafasi hazipatikani kwa wanawake kwa sababu hakuna mwenye sifa na wanaume wana take advantage. Sasa nini kifanyike? Women Network kule mnahimiza watu wasome, wafanyeje ili waweze kuzigombania zile nafasi. Si mnaelewa nyinyi mnafanya kazi mutatis mutandis na Women Network. Kama tukigundua hili ni tatizo, basi mnawaambia Women Network, hebu hamasisheni watu waende kozi fulani na fulani, au upgrade elimu zao ili waje waweze wavizie nafasi huku juu, kuliko kukaa kulalamika hatuchaguliwi. Una sifa sawa eh? Na kuna baadhi ya elimu watu wazipati kwa sababu eti ya mila tu na desturi. Hii kazi hawezi kufanya huyu, hii kazi hawezi kufanya huyu. Sasa mnatakiwa kufanya Tunaita empowerment ya kuempower wanawake. Lakini mengine ni kuto kujiamini tu na kuto kufahamu sheria na kanuni za ajira. Hapa kwenye kuto kujiamini hapa pana shida kweli. Mtu anaamua kwa sasa jamani, yani mimi mbele ya wale, wewe si askari au ni ofisa? Kuwa na confidence.
Jeshi la Magereza ikiwa ni taasisi ya umma inayozingatia na kuthamini umuhimu wa dawati la jinsia, msaidizi huyu wa mkuu wa jeshi hakusita kuzungumzia majukumu ya dawati hilo.
Majukumu ya dawati: kupokea na kusikiliza malalamiko. Kupokea na kusikiliza malalamiko ya kijinsia. Hapa ndio muwe makini, pale ndio inakaa kama kamati, sio grupu zima la wote watendaji mnakwenda kusikiliza. Hapo kunakuwa na ile kamati tendaji. Lakini kuratibu utengenezaji wa sera, sheria, miongozo, kutoa elimu, ushauri watumishi, hii ni yote dawati kama dawati. Haya yote. Na nafikiri nilishawaambia tufanye hili jukumu, lakini pia tukipitia yale majukumu yetu na kuyatengenezea activities na mpango kazi. Kazi yetu pia ni kutoa mapendekezo kwa uongozi wa jeshi au kituo. Kwa nyie, kwa sababu mko makao makuu, mnajikuta mnatoa ushauri au nani mapendekezo saa nyingine ya nchi nzima, kwa sababu nyie ndio referrals wa vituo, si ndio? Sasa ndio hapo sera, kuna kanuni mnaona ibadilishwe, kuna kitu gani mtatoa kwa jeshi. Kwa hiyo mambo gani tuzingatie? Lazima tuangalie sera, sheria na miongozo ili kukidhi mahitaji ya jinsia. Lakini lazima tuangalie elimu endelevu kwa watendaji na viongozi, sio kukaa kulalamika. Lakini tuimarishe miundombinu na bajeti mahususi kwa shughuli za dawati.
CP Kavirondo amehitimisha wasilisho lake kwa kuwaeleza washiriki wa mafunzo kuwa watendaji kuliko kuwa wasikilizaji tu, na kuhitimishwa kwa mafunzo haya kwa siku ya leo ni njia kuelekea hitimisho lake hapo kesho tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2026. Kutoka katika ukumbi huu wa Rugimbana ambapo mafunzo yanaendelea kufanyika, ni Javius Kaijage, Byarushengo.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu
katika majukumu.